Kutoka Zanzibar, waheshimiwa marais wastaafu, mawaziri wakuu wastaafu, waombolezaji wenzangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Asalamu alaikum. Nimesimama kwa salamu fupi za shukrani tu. Tumesikia maneno mengi ya upendo na historia kutoka kwa viongozi wetu ambayo kwa kweli kama familia yametufariji sana. Tunawashukuru kwa maneno yenu ya leo ya busara, lakini pia tunawashukuru kwa jinsi ambavyo mmeshiriki nasi pale nyumbani Masaki kuja kumsalimia mama na familia. Mmetupa joto, tunawashukuruni sana sana. Baba alipata mauti siku ya Jumamosi, lakini kwa kweli tunasema tulipokea hili kwa moyo wa amani, kwa sababu baba aliugua kwa muda mrefu, na kama mnavyosema washuhuda wote nyie, baba ni mpambanaji. Kwa kweli alipambana sana mpaka dakika ya mwisho, lakini kwa waliotokea tunasema yote ni kazi ya Mungu, na kama familia tumepokea kwa amani kabisa. Tunasema wacha baba akapumzike. Lakini katika vita yake hii ya kupigana maisha yake, lazima niseme kipekee, naomba sana kutoa shukrani za familia kutoka moyoni kwetu kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Niseme ukweli kutoka moyoni, kama isinge kwa Mama Samia Suluhu Hassan, baba yetu asingefika hata hiyo juzi. Mama Samia kwa familia yetu amekuwa ni ndugu, amekuwa ni mama mzazi, amekuwa ni mlezi wetu. Kwa kweli hatuna cha kumlipa. Tunamshukuru sana sana kutoka moyoni. Siku anaondoka kusafiri kuelekea Italy, siku ile asubuhi tayari hali ya baba ilikuwa imebadilika, lakini alimtuma mkuu wa majeshi CDF, alikuja pale akawa anampa update kila baada ya nusu saa mpaka mauti alipomkuta baba saa 8 mchana. Tulikuwa na mkuu wa majeshi amesimamia kupigania maisha ya baba. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan. Nimalizie, huu msiba sio wa kwetu, sio wa ukoo wa Lowassa peke yake. Kama wengi walivyokuwa mashuhuda, baba amekuwa mlezi, amekuwa mzazi wa watu wengi. Tunasema tena, tunarudia, watoto na wazazi ambao wanashiriki kwenye shule za kata leo wanaomboleza. Watoto na wazazi ambao wanakunywa maji kutoka Lake Victoria leo wanaomboleza. Watoto na wazazi ambao leo wanasomesha watoto wao pale UDOM leo wanaomboleza. Tunasema tunashukuru kwa zawadi ya maisha yake. Nawashukuruni sana, asanteni sana.